Hali gani na habari za wakati huu, mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho. Hiki ni kipindi maridhawa kabisa ambacho kinaangazia sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Hapa tunakupitisha na kukuondoa kasi kwenye matukio yote ambayo atakuwa na ukakasi kunako mchezo wa mpira wa miguu, kuangazia ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara na baadhi ya michezo mbalimbali. Ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, kama ambavyo imekuwa ada, lakini siko peke yangu, yuko VAR ya Bongo Osman Kazi. Leo tunaye mgeni wa Kipyenga cha Mwisho, Pascal Evaristi Kabombe, moja kati ya watangazaji maridadi kweli kweli na watangazaji mahiri ambao tumebahatika kuwa nao kwenye channel zetu za sports, kwa maana ya jumba kubwa hili la Azam TV. Yupo hapa Pascal Kabombe maarufu, mara kadhaa utamsikia jioni. Bwana ujambo?
Bwana mimi niko vizuri. Sasa hapa kukupa mkono mtihani.
Mama zuri.
Unajua nimeconcentrate na kazi. Sasa nikisema nigeuka tena hivi, naweza nikageuka nikapiga raundi nzima. Lakini wacha kusalimia.
Mambo mazuri. Uko vizuri?
Bana niko sawa sawa.
Karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Bana nashukuru na nafurahi kwa sababu ni mara chache sana watangazaji wawili kuwa kwenye kipindi kimoja.
Ndio. Pamoja.
Unajua madereva mkiwa wawili kwenye gari wakati mwingine aliko pembeni anajikuta anakanyaga breki anachukua kwamba sio yeye anaendesha.
Ndio.
Anaendesha ni mtu mwingine.
Bwana Osman Kazi, tunaye leo Pascal Kabombe na sijui dhima hasa ya kumwalika naye umetukutanisha pamoja kwa maana ya mafahari wawili umewaweka kwenye zizi moja.
Naam.
Sijui unataka kusemaje?
Nilitamani na mtu wa tatu awepo hapa, Omar Katanga.
Ndio.
Malibwa. Nilitamani na yeye angekuwepo hapa, lakini bahati mbaya sijampata kwa sababu moja kubwa.
Ana majukumu.
Ndio.
Leo tunaenda kutizama somo la sheria namba 12.
12.
Sheria namba 12 inazungumzia mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni, na kukisha kuwa na hiyo, kuna utaratibu wa jinsi ya kudili na matukio kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia ni wakati gani kadi ya njano na kadi nyekundu zinapotumika.
Matukio gani inatoka? Nyekundu inatoka.
Hizi kadi mbili zinatumika wakati gani?
Ndio.
Sio kila tukio lazima kutolewe kadi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nikaona kwa sababu la somo la leo linazungumzia masuala ya kadi, na Pascal Evarist Kabombe, mzee wa Mama Mkanye Mwanao, huyu ndio mvumbuzi wa mwasisi wa
Ndio. Mkanye mwanao. Mwasisi.
Na nilikuwa naua.
hiyo slogan, mlikuwa pamoja Zanzibar. Sawa. Tuwe naye ili pale anapotangaza anaweza kusema hii bwana, hii mwamuzi alistahili kutoa kadi ya njano, na ni kwa sababu sheria inasema hivi hivi hivi, au sivyo?
Sawa sawa. Ndio.
Yeah.
Huyo ni Osman Kazi. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kabla ya kurejea hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi wa sheria hiyo nambari 12 ambayo inazungumzia vitendo vibaya na wakati wa kutoa kadi sahihi ni wakati gani. Mimi ni Hassan Ahmed. Pascal Kabombe, mzee wa mama mkanye mwanao, yuko hapa pamoja na VAR ya Bongo Osman Kazi. Tunarudi, usibanduke. Asante kwa kuendelea kusalia nasi na kuselelea matangazo haya mubashara kabisa, uchambuzi wa kina kabisa kuelekea kwenye kipindi hiki maalum kabisa ambacho kinaangazia sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Kwa maana ya hapa unapata darasa huru kabisa. Kazi, nadhani tuanze kuangazia baadhi ya vitu ambavyo tumewaandalia leo watazamaji wetu. Mbona tazama saa yako hivyo kwa utuo?
Kwa sababu moja kubwa,
Ndio.
sitaki hata tukio moja niache kulizungumzia.
Ndio.
Kwa maana hiyo lazima niende na muda.
Sawa.
Tunaanza. Hii hapa unavyoiona ndio kitabu latest ya sheria ya soka ulimwenguni.
Ndio. Sawa sawa.
Sio ndani ya Azam TV, sio ndani ya TFF, sio Afrika, bali ni kote duniani. Kitabu kinachozungumzia sheria za soka ndio hii hapa, Laws of the Game 2021-2022, ambayo hutungwa na IFAB, International Football Association Board.
Association Board.
Sawa. Sasa tuanze kwanza kwa kutizama kwamba sheria namba 12, adhabu za kadi zinatoka wakati gani? Nini kikitokea adhabu ya kadi inatakiwa itolewe?
Hizi hapa cautionable offenses, yani makosa ambayo mchezaji anaonywa. Sasa kuonywa kwenyewe kuna kwa aina tatu. Kuna kuonywa kwa silent word, anakuja mwamuzi, umefanya kosa, Pasco, sijaipenda hiyo, sawa. Hassan, hujasikia nilichosema, sawa.
Ndio. Ndio.
Next time namrudia Pasco, nilikuonya saa zile, umerudia tena sasa hivi mara ya tatu, sitaki tena uendelee. Yani hii sasa ni public attention ambayo hata wewe, kila mtu uwanjani anaona kwamba referee amemwonya mchezaji.
Ambapo wakati huo uwanjani Pascal anakuwa ni winga ninavyomjua. Ni kiberenge.
Ndio nafasi yake, ndio nafasi yake. Sasa ni wakati gani ya tatu sasa ambayo kadi ya manjano ni hivi, ni kadi ya njano au manjano?
Kabumbe alitusaidia, nadhani ni njano.
Njano ni rangi. Rangi ni njano.
Rangi ya njano.
Njano, eh? Kadi ya njano hutolewa ni wakati anasema a player is cautioned if guilty of, ana makosa, mchezaji anaonywa akiwa na makosa yafuatayo: delaying restart of play, delaying restart of play.
Restart of play.
Sasa hii delaying restart of play, nayo clip yake ambayo ilitokea kwenye mechi kati ya Simba na Coastal Union. Ilitokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa, tutakuja kuitazama kipindi cha pili kwa sababu hii tutaendelea kuwa nayo.
Kuitazama.
Sawa, eh? Okay. Dissent by word or action. Hii tunaiona sana sana, mara nyingi utaiona refa ametoa maamuzi, mchezaji anamfanyia, anamrushia mkono. Though ni mara chache utamwona mwamuzi akitoa kadi, lakini sheria inasema dissent by word or action, utovu wa nidhamu kwa maneno au vitendo. Nenda zako refa, utaniambia nini? Huku jukwani sisi hatusikii, lakini that is dissent by word.
Ndio.
Amemdhihaki mwamuzi, au sivyo? Anastahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Sawa. Ya tatu, entering, re-entering or deliberately leaving the field of play without the referee's permission.
Permission.
Ataingia au ataingia tena au atatoka uwanjani bila ruhusa ya mwamuzi.
Au kutoka. Mwamuzi.
Sasa hii kuingia au kuingia tena au
Kutoka.
kutoka inategemeana na situation iliyotokea. Kwa mfano, mchezaji yuko kwenye move, nadhani kuna siku tulishaizungumzia hapa, yuko kwenye move, beki amesimama karibia na touchline, sawa. Winga Pasco ametanguliza ule mpira, lakini huyu beki anamzuia. Akivuka ule mstari wa uwanja kutoka nje ili amtambuke
Kabombe au beki.
huyo beki, au sivyo? Hiyo hatusemi kwamba ametoka nje ya uwanja bila ruhusa ya mwamuzi.
Uwanja na ya mwamuzi.
Pale hahitaji ruhusa ya mwamuzi kwa sababu ametoka katika procedure ya kuendelea kuucheza ule mpira, sawa. Lakini ile sasa umetoka umeenda kwenye technical bench pale, hata kama mpira ulikuwa umesimama, wewe unatoka unaenda kwenye technical bench, alafu unakuja unarudi uwanjani, ile hairuhusiwi, utaonyeshwa kadi ya njano pale.
Ikitokea na swali hapo kidogo. Ikitokea nimekanyagwa, yani kwenye purukushani za mpira, nikafika mpaka kwenye technical bench pale. Sasa kiatu kikawa kimevuka.
Kiatu kimevuka vipi labda?
Yani kwenye purukushani za mpira. Mimi labda ni winga. Kwenye purukushani pap niko kwenye nimedondoka kwenye usawa wa technical bench.
Ndio
Kiatu changu kikawa kimevuka.
kimetoka yani, sawa, okay, sawa,
Kimetoka mguuni yani. Si ndio? Kiatu kimetoka sasa. Huku mechi mchezo unaendelea, nitatakiwa kumuomba mwamuzi kurudi uwanjani ama ni kuvaa tu na kurudi uwanjani?
ndio. Ile hukutoka kwa Kwa makusudi, umetoka katika mwendelezo wa mpira ulivyokuwa unakwenda.
Mchezo
Ndio hiyo nimesema kwamba umetanguliza mpira alafu unataka kupita pembeni, imetokea huko ukiwa nje, au sivyo? Kiatu kimetoka.
kimevuka,
Kwa mfano hata mimi ninavyotembea hapa, au sivyo? Kiatu kimetoka, au sivyo?
kimetoka,
Sasa kimetoka, lakini nilikuwa kwenye motion ya kuja kwako. Nitakachofanya nini? Moja kwa moja nitavaa, au sivyo?
utavaa kiatu chako
Alafu niendelee na safari.
hapo hapo kabla hujaondoka.
Yeah.
Tupo kwenye motion hivyo hivyo, hiyo hivyo kama unavyosema. Sitaki kukaa sana hilo eneo, lakini upo katikati ya uwanja, si ndio?
Ndio.
Pengine kwa mazingira ya nchi yetu na vitendea kazi vyetu, labda umeona kiatu kinanibana sana, upo kwenye yani uko uwanjani
Nimeshapata swali lako, njia yake ni rahisi sana. Si umeona kwamba hichi kiatu mimi hakinifai, au si?
au kimechanika kwenye mchezo,
Refa, sawa, refa, naenda kubadilisha kiatu. Naomba nikabadilishe.
ni lazima muombe refa hata kikichanika.
Ni lazima. Yes, lazima. Lazima. Kwa sababu gani? Wakati wa inspection kule kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, moja kati ya vitu ambavyo mwamuzi anavi-inspect ni viatu.
Viatu.
Sawa? Kwa hiyo ni lazima hata ukienda kubadilisha kiatu kwenye technical bench, fourth official atakuja kukagua kile kiatu.
Kukagua viatu, yes.
Kiatu.
Ni lazima aje kukagua kiatu.
Sawa sawa.
Sawa kaka?
Kuna na mimi niongezee moja hapo.
So, naam.
Katika kutoka nje ambapo si kwa kukusudia, kama vile ambavyo mtu kachezwa faulu na mengineyo,
Yes.
inaingia hapo kwenda kushangilia. Kwa sababu mtu anafunga goli wanatoka timu nzima, na yenyewe inaingia katika kitendo cha sehemu ya mchezo.
Yeah. Yes. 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 Yeah, kwamba wameenda kushangilia. Kwa sababu football is all about, tusije tukasema bana walitoka bila ruhusa wakaenda kushangilia.
Mara timu nzima mtakula kadi.
Na niliona hiyo pia kwa mfano, kwa kuendelea hapo hapo, wakati ule Bernard Morrison anafunga bao, takriban timu nzima wengi walitoka kwenye benchi la ufundi wakaingia sehemu ya uwanja. Maana kuna kutoka uwanjani na watu ambao wako kwenye benchi kuingia uwanjani,
Sasa mjengo nani nilichokuwa nataka kukitengeneza, ilitokea uwanja wa Ushirika tunacheza mechi.
Exactly.
Hiyo timu ya Moshi ikatufunga, ikatangulia wenyewe kupata goli.
Okay.
Wakati wanashangilia walimwacha golikipa kwenda, wengine wakatoka.
Okay.
Mwamuzi akaturuhusu tukaanza mechi.
Alikosea mwamuzi.
na mkaenda mkafunga
Alikosea.
Tulifunga.
na ikahesabika kuwa ni goli.
Moja moja waliitwa, yani wale waliitwa wakati wakitokea nje.
Unasikia?
Mimi nahisi niko sawa na mwamuzi
Walikosea. Kwa nini walikosea? Mwamuzi alikosea kwa wakati wowote ule. Kwa wakati wowote ule. Moja kati ya timu mbili zinazoshindana lazima iwe na si chini ya wachezaji 7 ndani ya uwanja, mmojawapo akiwepo golikipa. Sasa kama alibaki goalkeeper ndani ya uwanja alafu 10 wako nje ya uwanja, unaanzishaje mechi?
hapo hapo. Nafikiri tutakaa sana hapo Kabombe, lakini unaiona sasa hivi kama imetamalaki sana, unaweza kusema hivyo, kwa sababu unaweza kukuta mtu kafunga goli alafu atakaobakia uwanjani ni hawa wawili au watatu,
Wawili, yeah.
si ndio?
Ndio.
Kwa mfano ule mlinda mlango
Tena haswa ikiwa goli muhimu waliokuwa wanaitafuta,
sawa sawa. Kwa mfano ule mlinda mlango angetoka,
alafu wamebakia wangapi ndani?
hakuna mtu ndani, yaani mlinda mlango katoka, hawa si ndio walikuwa wanacheza ushirika
Kuna tukio lilitokea hivi karibuni. Kuna tukio lilitokea katika ligi ya miaka hii mitatu minne mitano. Kuna tukio liliwahi kutokea kama hiyo kwamba alibaki goalkeeper ndani ya uwanja.
Na refa akaanzisha.
Hapana, timu ikaweka mpira wakaanzisha haraka, refa akasimamisha, asema hapana, goalkeeper yupo lakini idadi ya wachezaji hawajafika. Ilitokea kwenye ligi kuu yetu hii, sikumbuki vizuri ilikuwa ni mechi gani, lakini hiyo tukio lilitokea.
Sawa,
Haya, tukiendelea hapa. Hiyo tulikuwa tunaangalia mchezaji kutoka tena au kuingia bila ruhusa ya mwamuzi.
au kuingia
Failing to respect the required distance when play is restarted with a drop ball, corner kick, free kick or throw in.
Wakati wa urushaji wa mpira, throw in, hivi mnajua kuna distance imewekwa pale?
Naona kuna mtu anakuja kabisa anataka kurusha na anaruka mbele yako hivi.
Yes. Hivi sasa unatakiwa kukaa umbali wa yadi 2, wewe unayezuia uwe yadi 2 kutoka sehemu ambayo yule mchezaji anarusha. Ukimsogelea ndani ya ile yadi 2 unastahili kuonyeshwa kadi ya njano. Sawa. Nimeanzia nyuma huku kwenye throw in. Free kick inafahamika yadi 10 kila wakati wa dead ball. Free kick inapopigwa, jana tumefunga moja kati ya magoli bora kabisa, goli la utangulizi timu ya taifa dhidi ya Afrika ya Kati. Mfungaji anaitwa nani hivi?
Novatus Dismas.
Novatus Dismas.
Anaitwa nani?
Novatus Dismas.
Sijampata vizuri.
Novatus Dismas, mzee una shida kidogo ya masikio.
Ala.
Mbona kwenye habari nyingine unasikia vizuri tukiwa
Yes.
Na bahati mbaya masikio huwa hayapandikizwi.
tunazungumza? Angekuwa anapandikizwa tungempeleka Aga Khan.
Unasikia? Anaitwa Novatus.
Dismas.
Nasema hivyo maalum kwa sababu ni kati ya wachezaji ambao huwa hawatajwi sana.
Ndio.
Sawa? Namfahamu vizuri huyo kijana. Kim amefanya chaguo sahihi na imempa matokeo sahihi kuwepo pale, au sivyo? Novatus Dismas. Wakati wa upigaji wa ile free kick, wale wachezaji wanaozuia endapo wakaingia ndani yadi kupunguza ile yadi 10, atakaye encroach kabla mpira haujapigwa anastahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Njano.
Sawa. Tunakuja corner kick. Wakati wa corner kick pale kwenye corner arc, mpira ukishawekwa pale, kuna kamstari fulani kapo kwenye goal line. Ile mstari kazi yake ni moja tu, kwamba mchezaji wa timu anayezuia akiwa kwenye ile position ni lazima hatoadhibiwa, ndio 10 yards zinapotimia. Akiwa ndani yake ataonyeshwa kadi ya njano.
Katikati ya ni kimstari iko katikati ya sehemu ya kupigia kona na kwenye 18 penalty area.
Penalty area.
Kuna kamstari kamechorwa kadogo pembeni pale.
Yes. Kadogo tu. Na hakipo ndani ya uwanja, kipo nje ya
Na akaingia ndani kanachorwa nje.
Nje ya uwanja, ndio.
uwanja. Yeah. Sawa. Drop ball. Naomba mpira. Simameni bwana, simameni, simameni. Wakati wa haya, siku hizi, zamani ilikuwa mpira unadundwa hapa, mnagombania.
Mimi timu A, huyo timu B. Wewe
Au sio?
Nagombania, yes, ndio.
Sasa hivi mpira tena haudundwi hapa.
katikati.
Hassan, ushacheza foul, au sio? Hebu tupishe. Tunaomba yadi 5 hapa, au sio?
Nimemchezea faulu bwana.
Mimi naucheza.
Ah, mbona kadaka?
Sawa. Si goalkeeper?
Skipper.
Ah.
Sawa bwana.
Au ndio ile
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa drop ball pia.
zamani adaki adaki.
Sawa. Kuna distance ambayo mpinzani anatakiwa, hakuna distance maalum ambayo tunaweza tukasema kwamba lazima ukae yadi 10 au yadi nani, lakini distance ambayo najua nikimdundia mpira hapo Pasco Kabombe, wewe huwezi ukanufaika na huo mpira.
Na mpira.
Yeah.
Kabla hujaendelea kipengele kinachofuata, samahani, na najua sio sheria namba 12.
Naam.
Kuna mtu jana akaniuliza swali nikamfafanulia, hakunielewa. Na ni kuhusiana na hilo swala la Dismas Novatus. Aliniambia bana, ule mbona kapiga mpira moja kwa moja? Nikana mueleza sasa tofauti ya direct kick na free kick.
Na indirect free kick.
Direct na indirect.
Na indirect na free kick na
Direct.
Direct free kick.
direct. Sasa akawa hajanielewa vizuri.
Okay, sawa.
Nikamwambia nyie mnajuaje? Nikamwambia tunaangalia ishara ya mwamuzi.
Mwamuzi.
Sasa pengine ungepiga hiyo kidogo ili mtu maana mechi itarudiwa tu hapa karibuni aone Kayoko alifanyaje. Na ile ikawa direct.
Direct free kick na indirect free kick umeshanipa somo ya kuja nayo Alhamisi ya wiki ijayo, Mungu akitujalia uhai na uzima.
Na tulishaisema lakini huko nyuma pia.
Yes.
Tuwe kugusia.
Indirect free kick ni free kick ambayo ikipigwa huwezi ukafunga goli moja kwa moja. Direct free kick ni free kick ambayo ikipigwa moja kwa moja golini unaweza ukafunga goli moja kwa moja. Indirect free kick ikitokea ndani ya penalty box, itaendelea kubaki kuwa indirect free kick, yani mpigaji hawezi kufunga, hawezi kupiga moja kwa moja golini mpaka uguswe na mchezaji mwingine.
Mpaka uguswe mara mbili.
Direct free kick ikitokea ndani ya penalty box inabadilika inakuwa penalty kick. Sasa tofauti yake ni aina ya adhabu ambazo hutokea. Ipi inapeleka kuzaa direct free kick, ipi inapeleka kuzaa indirect free kick. Hiyo tutakuja nayo wiki ijayo inshallah.
Nilikuwa nataka tu hiyo body language ya mwamuzi basi.
Na
Haya, body language ipo hivi. Refa akinyanyua mkono juu usawa wa sikio lake, sawa, maana yake ni kwamba huu mpira unatakiwa uchezwe na wachezaji wawili. Lakini akipuliza firimbi alafu akanyosha kwenda mbele, hii ina maana anaweza kupiga moja kwa moja. Sasa mbele ni funga moja kwa moja, juu lazima iguswe.
mara mbili.
Sawa kaka,
Nilikuwa niko sawa. Mwanafunzi wako niko vizuri.
nashukuru kaka.
Hongera sana.
Unsporting behavior. Sasa unsporting behavior inachukua mambo mengi.
Na nao ni mengi maana AA zimekuwa ndefu sana.
Umeziona eh? Unsporting behavior, unakwenda na mpira nikakupush mara ya kwanza, sawa. Unakumbuka incident ya Jonisia na Abdi Banda, kadi nyekundu, kadi ya njano, kadi nyekundu.
Kadi nyekundu Simba na Yanga.
Nafikiri umeenda mbali sana. Hata jana ilikuwepo kadi nyekundu hivyo hivyo. Alimpusha afa akamkanyaga wakati tayari ashakuwa na kadi ya njano kwenye mechi ya Taifa Stars na Afrika ya Kati. Ile ya Msuva ambaye alisababisha yule kiungo akapatiwa kadi nyekundu.
Ah, okay, nyekundu, sawa sawa. Ile inaingia kwenye violent conduct, kwamba amemsukuma alafu akaenda akamsiginya. Ile ni violent conduct, tunayo hapa upande wa pili, tutaiona.
Sawa.
Sawa. Okay, nimeruka hii moja kwanza.
Na
Persistent offenses, yani anarudia rudia makosa, ndio haya ambayo mara umemsukuma, mara umemkwatua, mara sijui yani unambuguzi kama ilivyomtokea nani hii Adi Yusuf jana.
Ndio ile mwamuzi anakuambia.
Sawa, kila mpira ukija kwa juu yeye anaenda anamondoa. Sawa. Kayoko nilitegemea angemwonyesha kadi ya njano mapema zaidi, lakini ndo hivyo tena. Nilikuwa nimekaa jana na wadau wawili watatu pale, tunatazama hiyo mechi. Nikasema kama mara tatu kwamba kadi, mbona hatoi kadi, mbona hatoi kadi? Kwa hiyo kuna vitu kama unsporting behavior, tabia isiyokuwa ya kiungwana.
yakiwa na michezo.
Unasikia Pasco, umeshika mpira hapa au sivyo? Okay, nyie ndio mnatakiwa, mimi nakuja nataka nikunyang'anye. Unasikia, yani vitu ambavyo sasa, kwa mfano, naomba haraka haraka tu,
Kama penalty ya jana Tanzania.
Haitaki hiyo.
yeah, naweza nikafanya okay, sawa. Nilikuwa nataka nipate flow tu ya hizi nani hii, lakini
Nadhani director wetu atatuwekea mipango sawa huko.
director hata yeah. Kwa hiyo hizi ndizo foul ambazo tunaweza tukasema kwamba zikitokea ndani ya mchezo
Ili tuweze kuwa sawa.
Wakati kazi unaendelea, Kabombe samani, naomba mpira kidogo.
yeah.
Nilikuwa nataka kumtolea mfano kazi pale.
Okay.
Umetokea mpira wa adhabu, mimi kuzuia ni haki yangu au wewe kuzuia ni haki yako, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio. Aha.
Lakini wakati nataka kwenda kuanza mpira, umekuja umeuzuia ule mpira.
Aha.
Kila ukitaka kupiga, wakati wa mwamuzi kasha kuondosha kwenye ile eneo.
Aha.
Ulichokifanya wewe sasa, naona wachezaji wengi sana wanafanya, unauokota ule mpira ambao una haki ya kuucheza, alafu unamrushia hivi.
Aha. Aha.
Hiyo ikoje?
Kwamba cheza wewe bana.
Yani cheza wewe. Yani mimi nataka kucheza mpira, wewe unakuja unanizuia na mwamuzi kashaniruhusu. Ninachokifanya, haya, hebu cheza.
Au hata wakati wa kupiga penalti, wakati mwingine unajua kuna ile goalkeeper anavyoenda ile kama ile kaweke, nenda kaweke.
Haya, we kaweke wewe. Hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani tukisema vitu vyote hivi ukimbilie kwenda kutoa kadi, kaka mtihani wake ni mkubwa, mechi haiwezi kuisha.
Mechi haishi.
No, mechi itaisha, lakini sio kwa dakika 90.
Kwa namna ambapo umemrushia, unajua mtu unamrushia mpira hakujiandaa, unaweza ukampasua kwenye pua na nini.
Haita. Yeah. Sasa ikitokea ukamdhuru, utaonyesha kadi ya njano.
Ya njano.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Japo naye amevunja ile 10 yard.
Ndio hivyo kaka. Exactly. Vitu vingine ambavyo tunaweza tukaviangalia ni ref kwenye mechi za wenzetu huko kuna eneo ya VAR. Sawa. Entering the referee review area, RRA. Sawa. Sehemu ambayo refa anaenda kufanya review. Wewe mchezaji ukienda pale utaonyesha kadi ya njano. Excessively using the review TV screen signal. Yani ukalazimisha fulani kwamba bana, hata hebu nenda kaangalie kwenye VAR na
Nakukumbusha au nakumbuka kidogo mkongo mwenzangu, sijui kijana kama alikuwa amekuja mjini. Goli la Mgosi Simba na Yanga.
Martin Sanya angalia screen.
Alilazimishwa angalie TV ya uwanjani.
Mgosi alimlazimisha. Yeah, kweli.
Akaangalia, akaona kweli mpira umedunda ndani, akaweka kati. Akakataa maamuzi yake ya mwanzo.
Kwa hiyo VAR sisi tulianza kutumia Tanzania, tulianza kutumia kabla ya Ulaya.
Hicho kipengele kinahusika. Kabla Ulaya.
Kabla Ulaya. Bana, kazi na Kabombe, naona muda umekuwa ukituvuta shati na wanasema wakati ni ukuta. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi kabla ya kurejea tena hapa. Kabombe ana mengi kweli kweli ya kutueleza hapa, kwa maana ya kuna incidents nyingi ambazo amekutana nazo kwenye matangazo mubashara kabisa kule. Mimi mara kadhaa huwa tunazungumza na Kazi, lakini Kabombe hapa akiwa kama mgeni wetu leo kwenye Kipyenga cha Mwisho atakuja kutuambia, kutupa ushuhuda. Twenzetu mapumziko, tutarudi. Tumerudi tena na bado tuko nawe. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa ambacho kinaangazia matukio na matokeo kadha wa kadha ambayo yatakayojitokeza kwenye mpira wa miguu. Mimi ni Hassan Ahmed, yupo Osman Kazi, lakini pia yuko Pascal Kabombe, mama mkanye mwanao. Tumekaa meza moja leo. Naam, Kazi, nadhani sasa hivi tuangazie baadhi ya matukio ambayo yatakuwa yamejitokeza na tumtoe kakasi mtazamaji ambaye yuko nyumbani kwa sasa anafuatilia Kipyenga cha Mwisho.
Bila shaka Hassan. Tuangalie sasa, tumepitia zile sheria. Sasa naomba tuangalie incident, jinsi sheria inavyotuelekeza na haya matukio yakitokea uwanjani jinsi yanavyokuwa.
Sema uwanjani.
Hii ilikuwa ni moja kati ya mechi kati ya Biashara United na Azam Football Club. Angalia hii tukio kwanza. Roger Kola. Haya. Tunahukumu vipi foul? Kwamba foul hii inastahili mchezaji kuonyeshwa kadi au foul hii inabidi mchezaji asionyeshwe kadi. Sawa.
Umpe onyo
Unampa onyo mdomo.
la maneno,
Lazima tuangalie nature ya huyo mchezaji alienda kucheza foul. Je, ile foul amekusudia au imetokea bahati mbaya? Ukija kuangalia hii hapa, tukio hili ni dhahiri kabisa kwamba Kola hakuwa na nia ya kucheza mpira, nia yake ilikuwa ni kucheza foul, au sivyo?
kucheza foul. Foul.
Sasa kwenye kucheza foul, ni foul ya aina gani amecheza? Was it a serious foul au was it a reckless foul? Sawa, reckless foul ni ile ambayo umecheza bila kuzingatia usalama wa mwenzako. Serious foul ni ile unataka, kwa mfano jana kwenye mechi kati ya Somalia na walicheza na nani?
Eswatini.
Eswatini.
Eswatini. Kuna tukio moja lilitokea kipindi cha pili.
Cha pili niliona.
Mchezaji wa Somalia alienda akamvamia mchezaji wa Eswatini akadondoka vibaya sana. Tushukuru yule mwamuzi hakuwa Osman Kazi. Somalia wangemaliza wachezaji 10 kwa tukio lile.
Kwanza wangemaliza 9.
Ile
Kuna lingine Beki alisogeza
kuna kadi
Hiyo nafikiri ndio hiyo, na mimi nifikiri Kabombe angeisema.
mpira akauchelewa, akaenda akaweka nzima nzima, ikatua hapa katikati ya ugoko.
Ile mimi niliona, na bahati nzuri jana ilikuwa siku yangu ya kupumzika, nilikuwa nyumbani.
Definitely. Kwa hiyo ulikupumzika ukiwa unatizama.
Nimestuka kusema kweli. Yaani anachokisema Kabombe, yani nimestuka.
Ilikuwa ni straight.
Yani wangebakia 9 kwa sababu
Kwa sababu mguu kwanza
Mimi hiyo tukio
alienda moja kwa moja.
akaunyanyua kutoka.
sikubahatika kuona kwa sababu wakati huo nilikuwa saluni. Nilikuwa
Na wewe saluni ndo akitumia brush unamwambia hii maalum kwa ajili ya kabisa kabisa.
Yaani ni ile tukio ambalo ukiliona unaangalia pembeni. Aya.
Mimi nilikuwa na wageni nyumbani
ile ya
Akatoa yellow card afikia.
wakastuka, kwa nini nimestuka?
yani kwa kweli nilikuwa nimekaa pale na kina Abdul Mkeenge na nani, nikasema ai, yani kwanza tukio lilivyotoka mimi nigeuka. Sasa mmoja wao akaniuliza, sasa kazi hiyo tukio lilitokea uwanjani? Nikamwambia kaka, pale nipo kazini, ni lazima nitizame, lakini huku mimi ni mshabiki. Umeona hiyo? Kwa hiyo ilipeleka mimi nilitegemea kadi nyekundu itolewe pale. Sawa, lakini ndio hivyo tena.
Mimi hilo alolisema, umesikia kazi? Hilo alolisema Kabombe, mimi niliambiwa utaniamshia mwanangu.
Nimeelewa kaka. Hiyo yako utaniamshia mwanangu, nimeelewa.
Utaniamshia mwanangu.
Na
Tuendelee.
Haya. Kwa hiyo hii utajuaje kwamba fauli hii inahitaji kadi au nini? Naturally unaona mchezaji huyu ameenda kucheza hii tukio, ameenda kufanya hii tukio, alikuwa na kusudio gani?
Kabisa.
Kusudio la Roger Scola hapa ilikuwa ni kumchezea foul captain wa Biashara kama sikosei.
Ramadhani Chombo ndio.
Redona.
Huyu ni Chombo eh?
Huyo ni Chombo.
Okay, yeah, Chombo, okay.
Kapteni ni huyo mwenye mpira.
Na inafahamika, yes, inafahamika maudhi ya Ramadhan
Ya
Chombo.
Chombo.
Redona, yeah.
Leo kuna post moja nimeona midfielders waliopita wazawa wa Tanzania ambao wanafananishwa na Clatous Chota Chama, au sio? Wakasema Chama hajamfikia hata mmoja wapo kati ya hawa. Mmoja wapo ni Ramadhan Chombo.
Chombo.
Sasa sijui kama ni kweli au sio kweli. Haya, tuje tuangalie hii hapa. Foul ambayo mchezaji anacheza kwa kukusudia, sio lazima iwe ya kukujeruhi kwa kukuumiza. Sawa? Foul ni ile ambayo unafanya kitu kwa nia ya kutaka kuvunja sheria. Sawa? Reckless foul ya pili hii hapa. Twende.
Manungu huyo?
Ehe. Umeona hiyo? Umeiona hiyo?
Kama anakukuna na viatu hivi.
Umeona eh?
Nafahamu yale makonzi ya zamani mtu anakukwaruzia ile kwa
Yaani kusudio la mchezaji wa Mtibwa. Pasco huyo anaitwa nani bwana? Nyie ni mabingwa.
alochezewa au alocheza.
Sio Chota huyo.
Aliyechezewa.
Nadhani George Chota, ngoja nimuone vizuri.
Huyu Demla.
Ndemla.
Huyo.
Yeah.
Sijaona jezi yake vizuri lakini nadhani ni Chota.
Huyo.
20 ngapi ile?
21.
21 ni Chota.
Inawezekana.
Ni Chota.
21.
Chota.
21. George Chota au sio?
Ndiye.
Chota.
Okay. Nia yake baada ya kupoteza balance ya mpira, kwa sababu angalia, first touch ilikuwa nzuri, second touch haikuwa nzuri, akatanguliza mpira unaenda kwa
Haikuwa nzuri, yes.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, akaona hapa sina jinsi, akaenda kumkita. Sawa. Endapo huu mguu ungepanda juu kidogo ukaja usawa wa shin guard, tunaondoka kwenye reckless challenge inaenda kwenye serious
Reckless.
Serious foul play.
foul play. Yani amekusudia kumuumiza kwa kumjeruhi asiweze kuendelea na mchezo.
Ndio. Kwa makusudi.
Hapa alinuia kumjeruhi, lakini chini tunasema kwamba hiyo tunampeleka kwenye reckless challenge.
Na imekuwa reckless kwa sababu ni Mwamnyeto. Angekuwa ni Nkane ingekuwa serious kwa sababu si mfupi.
Serious, mfupi ule mguu ungepanda juu
Kwa ile size
Nafikiri Kabombe kanijibia swali langu ambalo nitaka kuuliza, yaani mapema, yani amekwenda sekunde 2 kabla.
obviously. Yuko vizuri Kabombe. Haya, twende reckless foul nyingine.
Ndio.
Bana, unaonaje leo tukamwalika na bwana mdogo mmoja Steve Kulialia?
Leo yupo Kulialia?
Tunaweza tukampata.
Wiki ijayo. Ajiandae, tumueleze na nini amefanya.
Director, tufanyie mpango tumpate Steve Kulialia.
Ya pili imekubali.
Ha. Hii hapa. Okay. Chukua hiyo. Hapo. Hapo kamjeruhi nani bwana?
Hapo hajajeruhiwa mtu.
Kamjeruhi mtu bwana.
Kwa maana ya mtu na mtu.
Kamjeruhi mtu. Kamjeruhi mtu. Faisal Salum, Fei Toto. Jana kwenye timu ya taifa ya Tanzania tulikuwa na pro 6. Lakini binafsi tulikuwa tunajua kwamba kulikuwa na pro 7. Faisal Salum ni mchezaji wa kimataifa wa Tanzania anayecheza Tanzania.
Ndio.
Au uongo jamani?
Cheza soka la kulipwa kwa wananchi.
Au sivyo? Kwa hiyo ni mchezaji wa kimataifa wa Tanzania anayecheza Tanzania.
Kabisa.
Au sivyo?
Kwa kiwango chake.
Alionyesha jana huko. Na vitu kama hivi ni mchezaji professional ndio anaweza akavifanya, mkono wa Mungu. Au sivyo?
Yaani kuhada style hii lazima uwe professional sana.
Sasa hii katika kuiongelea, tukajaribu kuangalia kwamba ni nani kati ya mwamuzi na fourth official aliyeona hii tukio, kwa sababu mwamuzi mwanzoni alishasema twende kati, Alishaita kati.
Ashaita kati, yes.
Ilikuwaje akabadilisha maamuzi? Nikakumbuka mechi moja ya Simba dhidi ya Tusker ya Kenya, Mwanza kule, mimi niko katikati, kaka yangu Victor Mondike yuko fourth official, akaja akanisaidia. Bwana Steve, karibu bwana Steve. Karibu sana Steve. Jamani, nilisema mimi tukitaka kumpata Steve Kulialia. Mambo vipi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Uko vizuri?
Kwema. Alhamdulillah.
Salama bwana.
Namshukuru Allah. Vipi?
Huruhusiwi kugusa screen wewe kwa sababu utaanza sasa hivi makeke yako.
Aha, okay, sawa.
Tulia hapo hapo.
Hapa.
Tulia hapo hapo. Sawa.
Hapa.
Steve, ni makosa gani yanayosababisha mchezaji kuonyeshwa kadi ya njano?
Mimi sio mtaalamu sana wa marefa.
Wewe ni mshabiki mzuri wa mpira, unafuatilia mpira vizuri.
Ni mshabiki, lakini unajua sometimes zingine sisi mashabiki tunaweza tukamwona refa na makosa, lakini bila sisi wenyewe
Anayekupa mamlaka wewe ya kujua kwamba refa na makosa wakati sheria huzijui nani?
sasa
Umeona nimekukamata. Nimemkamata.
kile kitendo kinachofanyika, ndio maana nataka niseme kwamba unaweza kumuona kwamba refa ana makosa, lakini kumbe hata sisi wenyewe mashabiki tunakuwa na makosa kwa sababu hatujui sheria za mpira.
Yeah.
Kwa mfano mimi
Kwa hiyo mpunguze yenyewe kwa laumu refa.
Kwa mfano,
Kazi mwache kwanza malize.
Sawa bwana?
atupe mfano.
kwa mfano
Yes.
inawezekana beki wa timu fulani akaamua tu kumkwatua au akampiga. Kwa sababu wengine unajua mimi najuaga, mimi nimecheza mpira huko, nimecheza ukifika pale Mbeya
Hujacheza mpira bwana, acha kudanganya. Tutaka kujua mambo ya Mbeya kule.
Mimi nikajua mfano utatoa Boban na Yondani.
Tuambie unajuaje nani?
Boban na Yondani ndio mfano ambao
Yes, na mfano mdogo ni huo. Ngoja kwanza director anifocus hapa wakati naelezea. Mfano mdogo ni huo kwamba mtu anaweza kampiga, asante director. Mtu anaweza kampiga. Akishampiga pale, kwa mfano anaweza kampiga hivi pap, akampiga mtama.
Ndio. Sawa.
Akishampiga mtama, lakini yes.
Subiri, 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 subiri. Tunayo hiyo tukio. Tunayo hapa.
Osman Kazi, moja ya clip ambayo ilisambaa Steve akilalamika ni faulu ya Boban kwa Yondani.
Boban na Kevin.
Yes. Yes. Ile ilikuwa ni halali.
Ilitambaa sana hiyo.
Yes. Na ndio maana nikasemaga kwamba
Yeah, kweli kabisa.
Ile alikuwa sawa.
tunaumia.
Hii hapa Steve.
Yes.
Nadhani unazungumzia kitu kama hii hapa.
Simona. Subiri kwanza. Cut. Subiri kwanza.
Tulia, kati wapi tena?
Yes, cut. Subiri. Ni kwamba Salimini Oza, na nani anaitwa nani? Ni kwamba huyu hapa huyu hapa.
Ile dondo. Kola.
Kola.
Rogers Kola.
Rogers Kola, huyu mchezaji wangu wa Azam. Angalia mpira, angalia, angalia, angalia mpira, angalia mpira, angalia hapa hajagusa, umeona? Hajaugusa mpira, huyu amepiga kuona, amepiga mpira hivi pap. Yeye akaenda kumkwatua hapa miguu, anampiga hivi.
Usije ukajaribu kwangu, utaumia mwenyewe.
Umeona? Hata kama ungekuwa ni mimi ambao sio professional referee, hapa nampa kadi.
Kadi gani unampa?
Red.
Huyu wala hasira bana.
Sasa
Ni red kwa sababu kampiga, yani kwa mfano mimi nakuja nakupiga vipa.
okay, Steve.
Bana mpe yellow ukanipiga.
Njoo.
Kiranga.
Hebu kwanza shika tu. Zishike.
Yes.
Leo tunataka tukusaidie kidogo.
Yes.
Unasikia? Jamani, mumeona yani hii somo ndio inapeleka kwa kuelimisha washabiki, wadau juu ya sheria jinsi zinavyotaka zitumike.
Ndio.
Hii hapa tuna kitabu cha sheria za soka kwa mwaka 2021 2022.
22.
Sio zilizotungwa na Osman Kazi, hizi zimetungwa na wanasheria wa soka wenyewe. Sawa bwana. Hapa wanatuambia sawa, delaying restart of play sio descent by word or action, entering or re-entering or deliberately leaving the field, failing to respect, hapana, persistent offenses, no specific number of pattern of offenses constituted, unsporting behavior, entering the referee's review area.
Umeniacha hapo.
Sasa tunapokuja kwenye unsporting behavior, yani ni tabia mbaya mchezoni. Tabia mbaya mchezoni.
Mchezoni.
Hii tuliyotoka kuona hapa ni mfano mmoja wa tabia mbaya, kwamba mwenzako ameucheza mpira, wewe unaenda unamkwatua.
Wata tabia mbaya. Yes. Mpira afu unaenda kumfanya.
Sasa ili uweze kutoa kadi nyekundu,
Uweze kutoa kadi nyekundu.
tukio hili hili unaweza ukaja ukatoa kadi nyekundu, lakini utatoa kadi nyekundu endapo itatokea jambo gani?
Yes.
Lazima kuwepo na nguvu za ziada. Je, Kola amempiga
Kwa nyuma.
Kwa nguvu.
kwa nguvu au amemkwatua?
Kiasi.
Okay, sawa.
Sawa. Kama angetumia nguvu kumdondosha
Excessive force. Chombo.
kwa mfano tukio lililomtokea aliyocheza Abdi Banda, Simba versus Mtibwa versus Simba,
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi yule.
aliyemchezea
Mbaga.
Mbaga, Gadiel Michael Mbaga.
alimchezea Guardian Mbaga.
Mbali.
Ile kwa ile nguvu aliyotumia kumkwatua, ile sasa ni kadi nyekundu, lakini hii kwa sababu amemkwatua, sawa, ni kadi ya manjano.
Tumia kumkwatua nyekundu. Kwa nyuma. Ya njano.
Hakuna nguvu ya ziada iliyotumika.
Ehe.
Kwa hiyo utoaji wa kadi huo unazingatia na nguvu iliyotumika.
Kinanili nguvu ya sasa hapo hapo.
Sawa kaka?
Nakumbukaga ilikuwa kombe la dunia finali ya Zinedine. Umeona ile Zinedine Zidane?
Ile kaka inabadilika ile, nisikilize basi, unasikia ile hapakwepo na challenge for the ball, au sivyo?
Ile kafanya tu hivi hivi. Mbona alipewa nani kadi nyekundu?
Na ile inaingia kwenye violent conduct, kwamba yule ameenda kakusudia kumpiga kama alivyofanya Enoch Inonga kwa mchezaji wa Coastal Union nani?
Yes. Kumpiga. Yes.
Jacob alikuwa
Mwishe au nani?
Abushe.
Abushe Isa.
Abuleshe
Abushe, yes, akaonyesha Enoch Inonga akaonyesha kadi
Isa Abushe.
Kadi.
nyekundu kwamba pale mpira ulikuwa hauchezwi, au sivyo?
Yes.
Huyo
Atanili.
though Abushe, Isa Abushe aliguswa na nywele tu za nani, za Inonga,
Inonga.
Ino.
lakini tukio la kutaka kumpiga nywele zikaenda kwenye macho, tayari azma imetimia.
Kinani.
Sawa. Kwa hiyo
Sawa. Hapo nimesha kuna kitu ambacho nataka nikuulize kabla sijaondoka.
kaka, tunatakiwa kumaliza kipindi.
Mimi namaliza kabla sijaondoka mara ya mwisho dakika moja. Line 1 na line 2 kazi yake ni nini? Sikumsaidia refari wakati matukio ambayo refari hawezi kuyaona.
Yes.
Kuna tukio moja ambalo lilileta utata sana, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Pasco Wawa, sio Pasco Wawa huyu, Pasco Kabombe sio huyu. Pasco Wawa kuna tukio ambalo lilitokea na Ditram Nchimbi. Line 1 alikuwa huku. Mpira ilikuwa ni hivi movement ya Pasco Wawa na
Usije ukatoka sasa.
Usio kuondoka na kadi zangu, naomba kadi zangu kwanza.
yani Pasco Wawa na Ditram Nchimbi. Lakini Pasco Wawa alimpush, baada ya kumpushi akamtia mguu.
Akamtimba.
Line 1 anamwangalia na kufanya kitu chochote. Je, ndo nitaka kujua kwamba je, line 1 na line 2 kazi yake ni kumsaidia mwamuzi kwa makosa ya ndani au kazi yake ni nini?
Labda nikuulize, mimi nikujibu kwa kukuuliza swali.
Yes.
Sawa eh?
Sio nijibu.
Na yani utakuwa umejijibu mwenyewe.
Twende.
Tukio linapotokea, au sivyo? Kwenye move ya mpira, mwamuzi anatakiwa kuwa umbali gani kutoka kwenye mpira?
Yes.
Hujui?
Sijui.
Yadi 10.
10.
Yes.
Tukisema yadi 10, sawa?
Maana yake?
Naomba usimame hapa. Sawa? Na hesabu yadi 10. Sawa?
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tuseme hapa. Kwa sababu mimi mrefu hatua zangu.
Yes. Yeah. Yes.
Sawa? Hii ndio yadi 10.
Yes. Yes.
Kama lile tukio lilitokea hapo ulipo wewe Steve, na referee si anatokea kuwa hapa. Kama unakumbuka vizuri, line 1 kwenye ile mechi, je, alikuwa lile tukio lilipotokea na referee nani alikuwa karibu zaidi?
Leni 1.
Refari wakati.
Hawezi kuwa.
Akuwa referee
Refari wakati.
Nisikilize Steve.
wakati, si ndivyo?
Kwa sababu gani?
Kwa kuliona lile kosa.
Line 1 alikuwa ng'ambo ya pili ya goli. Ng'ambo ya pili ya goli.
Ya pili ya goli.
Sawa. Tukio la Pasco Wawa na Ditram Nchimbi ilitokea karibia na kona flag ya upande wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo pale anayeona ile tukio vizuri ni referee wa mchezo.
Sawa.
Asante sana Steve.
Wito wako kwa mashabiki ambao wanapenda kulalamika kwa kuwalaumu marefa, niondoke nalo.
Asante.
Niwashauri vipi?
Nenda nao.
Unaenda kuambia
Nenda nao. Unaenda kuambia?
Yes, nikawaambieje?
Waambie wasichume dhambi.
Anastahili kuhukumu dhambi ni nani?
Mwenyezi Mungu tu.
Mwenyezi Mungu.
Steve, unaona mzigo unazidi kuwa mkubwa.
Allah peke yake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Steve
Naam, nishaondoka hapo.
Unajua ile faulu ya
Bana, mimi Steve niliamua kumleta makusudi kwa sababu moja, kwamba Steve ni aina ya mshabiki ambaye washabiki wengi wanautizama macho kwa jicho la Steve
kulialia.
na wanakumbuka clip yake.
Kulialia. Sawa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wale washabiki kwamba jamani,
Ile ndani ile nini afu akastaki.
Sasa Kazi, naona muda umekuwa ukitukimbia kidogo, tungeendelea kutazama hizo clip nyingine kabla kuachwa na muda.
naam. Haya. Kwa hiyo hapa tulikuwa kwenye tukio la goli la mkono alilofunga Faisal Salum, au sivyo?
Faisal Salum
Kwamba kwa sababu alikusudia kwa makusudi kucheza mpira kwa mkono, anastahili kuonyeshwa kadi ya
Njaa.
ya njano, na mwamuzi alifanya hivyo.
njano. Sawa? Yes.
Baada ya kupata taarifa kutoka mezani Martin Sanya, yes.
Kutoka kwa Martin Sanya.
Sasa Kazi, unajua hili tukio limeibua mjadala mzito sana.
Yes. Tukio hili.
Yes, Martin Sanya yupo kwenye eneo la katikati kwa maana ya mstari 50 kwa 50.
Yes. Katikati ya uwanja. Exactly. Exactly.
Anawezaje kumshauri mwamuzi ambaye yupo eneo la goli takriban mita 50?
Naomba tupate practical moja ya haraka sana. Simama Hassan, simama Pasco.
Tukae huko golini au hapa hapa?
Sawa. Hapana, hapa, hapa. Uwanja wetu huu ndio mzuri.
Sawa.
Sawa. For instance, huyu ni Faisal Salum.
Yaani uko sawa sana.
Au sivyo?
Niko sawa.
Wewe ni
Kado.
huyu ni referee wa ile mechi. Sawa.
Okay, sawa sawa.
Naomba usogee mbele.
Wewe ni Martin Sanya.
Mimi sasa ni Martin Sanya. Sawa.
Huyu ndo Fei huyu.
Mimi
Sasa Hassan, wewe naomba usimame kwa pale.
Hapa nitaonekana?
Hapa.
hapo hapo natosha, hapo
Unaonekana hapa.
Naonekana eh?
naonekana.
Hapa.
Ehe.
Pasco, naomba ushikilie tu mpira mkono wa kushoto.
Kulia.
Leta I mean kulia, yeah. Ilete usawa wa
Kichwa.
yeah, hapa, hapa. Hassan, kwa position ulioko wewe na kwa position ambayo nipo mimi, natazama, okay, mimi niko mbali
Na kwa kasi ya mpira
Mbali.
kuliko wewe ulipo, au sivyo? Nani anauona mkono wa kulia wa Pasco pamoja na mpira clearly kati yangu mimi na wewe?
Mimi nauona mpira wa Pasco nusu na nauona naviona vidole vya mkono vya Pasco.
Sawa?
Siuoni wote kwa pamoja.
Huoni wote. Mimi naona vyote hapa nilipo. Na uzuri mmoja, hii tukio lilipotokea, hii hapa Faisal Salum alikuwa ameruka juu, hakuruka na mtu yeyote mwingine.
Sawa. Kisubi alikuwa kwa chini anataka kwenda kucheza huo mpira, lakini kwa hapa hii ndo nimeipenda vizuri zaidi. Unaona hii tukio hapa, Martin Saanya yupo sehemu ambayo mkono wa Faisal Salum ulipoenda.
Ambapo kamera yetu ipo.
So kwa sababu hiyo Martin Saanya alikuwa na eyesight nzuri zaidi kuliko ya mwamuzi. Na sio dhambi mwamuzi kuto kuona lile tukio, kwa sababu mwamuzi hawezi kuona matukio yote. Hapo ndipo inapokuja teamwork kati ya referee na assistant referees wa huo mchezo, kwa sisi ambao hatujaanza kutumia VAR.
Imeeleweka hiyo.
Sawa kaka.
Hiyo imeeleweka.
Ya mwisho.
Fei na Ka Faisal.
No, bado mbili, bado mbili.
Bado moja.
Bado mbili kaka.
Ukicheza hiyo itakuwa bado moja.
Baada ya hii. Sawa.
Na dakika zangu hapa naambiwa zinakimbia kweli kweli.
Bado dakika ngapi?
5.
Ah, zinatosha, nyingi hizo.
5 zinakutosha?
Here, nyingi sana, nyingi sana.
Au tukupe 10?
Sitaki. Tano hizo hizo. Hii hapa.
Da.
Hii kwa nini ilitolewa kadi ya njano kwa kosa hii hapa?
Faisal, hebu tusaidie.
Ngoja nione. Sijaona kama aliguswa huyu mchezaji.
Mguu wake ni wa kushoto ulienda kukagusa kidogo sana kwenye paja.
Katikati la kulia.
Yes. Likagusa tena na mguu wa kushoto kidogo kwenye
Sasa hii kwa nini inatolewa kadi ya njano? Tumesema kwamba ni lazima mchezaji uhakikishe usalama wa mwenzako.
kwa mwenzako.
Mchezaji wa Biashara hapa alikuwa kwenye motion.
Na yenyewe pia inaingia kwenye kundi la reckless foul play
Yes, kwa sababu gani? Hakutizama distance kati yake yeye na mpinzani wake ambaye alikuwa anamiliki ule mpira. Amemsogelea kiasi kwamba huyu mguu wake ukajikwaa kwenye mguu wake. Na because it was a expected shot on goal, kulikuwa na uwezekano wa kupatikana goli. Hiyo fauli yako tunaihesabu kwamba imekuwa sababu ya kukosekana kwa goli.
kwa goli.
Though it was not a clear goal scoring opportunity. Ndio maana unaonyesha kadi ya njano.
Na eneo ambalo pia amefanya hayo madhambi, kwa sababu hata kama unatembea Faisal, nikikugonga kidogo kwa nyuma ya mguu wako.
Aha.
Kwa hiyo Pasco Kabombe tushambatiza jina la Faisal.
Yeye amependa kuitwa Faisal.
Mafundi wachache sana tunaweza mpira. Nadhani atakuwa alikuwa anaona clip zangu YouTube.
Ni kweli. Bwana, ninaye bwana mdogo Nkane leo hapa.
Deni.
Dennis Nkane. Unadhani nimemleta nikiwa nazungumzia kitu gani hapa? Ukiona tu hii move utakumbuka kitu.
Nikuwepo hii mechi.
Aha.
Kayoko akamkatalia. Sisi tunatangaza tunasema kajitengeneza.
Kwa nini tunasema kajitengeneza? Kwa sababu moja. First touch yake kwenye ardhi baada ya kuruka alipata balance ya kutosha. Sawa? Alipata balance ya kutosha.
Balance.
But pili, je, kulikuwepo na touch yoyote hapa kutoka kwa
Duchu.
nani?
David Kameta
David Kameta
Haya. Je, alimgusa kwa namna yoyote?
hakumgusa.
Yuko free kabisa, anakwenda na touch yake ya Ya kwanza chini ndo ikathibitisha, lakini kwa sababu aliona mpira huwai, akaamua kujilegeza kwenda chini.
alijiandaa kuruka yeye. Hawezi kuuwahi tena.
So this we call it stimulation, kwamba aliamua kujitupa ili aweze kumdanganya mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania Ramadhan Kayoko kwamba bana, nimechezewa faul. Sawa, hiyo ni hulka ya wachezaji katika kutafuta matokeo.
Hii si amemdanganya mwamuzi.
Kwamba
Na kingine kwenye hili swala la Ramadhani Kayoko kwenye huu mchezo, pengine kwa kufunga au kabla hujafunga, niliulizwa maswali mengi sana baada ya mchezo, imekuwaje Ramadhani Kayoko amechezesha mechi ambayo kuna timu inatoka sehemu anapotoka yeye.
amemdanganya mwamuzi hapa. Nilijibu hili swala kupitia redio. Musa Kawambo alinitumia message.
Hapa pia ulilijibu.
Hata hapa nilisema
Isaka Mwalile siku ambayo niliongea na Isaka Mwalile tukaja nalo hapa pia ukalijibu, nikakwambia ulivyojibu ndivyo ambavyo na Mwalile alivyonijibu.
Exactly, yeah, sawa.
Hujambo lakini
Hao waamuzi wanaomiliki beji ya FIFA wana idadi maalum ya mechi ambazo ni lazima wachezeshe, kwa sababu huu ni mmoja kati ya mwaka wenye mashindano mengi sana. Sawa. A zimekuwa nyingi kwa sababu mechi nayo ziko nyingi sana. Sawa bwana.
Kuna II nyingi hapo
So, hapa sasa I zimekuwa nyingi mno. Sawa bwana. So hao waamuzi wetu wanatakiwa waende wakachezeshe sana huko nje. Sawa. Kama hawatakuwa na mazoea ya kuchezesha chezesha mechi, wanaweza wasiweze kuperform vizuri huko nje. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yetu assistant referee
Komba
Frank Komba ameshatufungulia njia huko. Sasa waamuzi wetu wanatakiwa wakomae ili wanapopata zile appointment za nje wakafanye vizuri. Njia pekee ya kufanya vizuri ni moja tu, wapeni mechi nyingi hapa nyumbani, na kwa sababu ni waamuzi ambao wanamiliki beji ya FIFA, unapowapa crucial game kama hizi, hatusemi crucial kwa nafasi ya Yanga na Geita Gold ilipo, lakini uhalisia wa
Geita.
wa mchezo,
wachezaji, ligi ya nyumbani ni ngumu kuliko michuano ya kimataifa. Hiyo lazima tukubali. Ndio maana hata hawa wa kimataifa unaona mechi nyingi huwa wanazozitarget za ushindi ni mechi za nyumbani. Away wanataka waende wakapate angalau hata draw moja kwao inakuwa vizuri, lakini kwenye ligi ya nyumbani mtu yote anakubutua sehemu yoyote, au sio? So hii ni moja kati ya sababu ya hawa waamuzi kuchezesha mechi za
timu ya mkoa wanazotoka, lakini wawe na beji ya FIFA.
Kwenye
ya FIFA. Yeah. Sawa.
hapo hapo Kabombe, kwenye hii mechi nakumbuka Ramadhan Kayoko alitoa kadi bila kutazama mtu ambaye anampa kadi. Sijui unakumbuka?
No look card ile.
Unakumbuka nayo ndio ulikuwa unatangaza hii mechi Kabombe.
Nikasema no look card. Yaani kama vile mchezaji anatoa pasi huku angalii, basi naye alimfuata Shwaboy aka,
Nikakusikia. Hii ikoje nayo? Au zilikuwa ni mbwembwe tu?
lakini aligeuka
Obviously, no, it's not kadi tunatoa nikisha kuwa na uhakika. I know hapa alipo Pasco amekaa hapa, au sivyo?
na alikuwa peke yake.
Hassan yuko hapa, au sivyo? Mimi nataka nimwonyeshe Hassan red card, namuonyesha tu huku naondoka zangu.
Bana, kadi hiyo ndio inatufungia kipyenga cha mwisho siku ya leo. Tukutane tena Alhamisi inayofuata. Amini Hassan Ahmed alikuwepo hapa, Osman Kazi, lakini bado niko naye Faisal Kabombe Evaristi. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante bwana Pascal.